Wahi kuambiwa na mpenzi wako sijaridhika na ukatafakari hajaridhika katika engo ipi? Je, maumbile yako ni madogo ama umeshindwa kumridhisha wakati mnashiriki tendo la ndoa? Sasa nikupe tu ushauri kidogo. Kama wewe una changamoto ya maumbile madogo ama una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, basi usikubali tena kuambiwa na mpenzi wako sijaridhika, kwa sababu akikwambia hivyo, kwanza atakuwa amekudharau. Cha pili, wewe unapata fedheha kubwa kwa sababu ya kuambiwa sijaridhika, kwa sababu huenda yupo mtu anayemridhisha ama yupo sehemu nyingine ambayo anaridhika zaidi. Sasa wewe amekutana na wewe, amekwambia kwamba sijaridhika. Sasa ni hivi, zipo dawa ambazo zinaweza kufanya kwamba ukamridhisha vizuri kabisa mpenzi wako. Aidha uwe na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume ama uwe na changamoto ya maumbile madogo. Sasa kama una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, kuna vitu ambavyo nitakuelekeza hapa. Tafuta hivi vitu uweze kutumia, na imani kwamba utarudisha heshima kwa mpenzi wako, utarudisha heshima ndani ya ndoa yako, utarudisha heshima katika nyumba yako. Lakini pia kama una changamoto ya maumbile madogo, basi pia utanisikiliza vile vile kitu gani nitakwambia kuhusiana na maumbile madogo. Tukianza na swala la upungufu wa nguvu za kiume, tafuta hivi vitu ambavyo nitakuelekeza hapa. Kwanza tafuta Bakal Hadi. Nenda katika maduka ya dawa za asili. Hivi vitu ambavyo vinapatikana vote katika maduka ya dawa za asili. Tafuta Bakal Hadi, uwatu, ambat soda, giligilani, asali pamoja na tende. Hivi vitu ukishavipata, tende zile utazichambua, tunda utatoa. Lakini hivi vitu vyote utakavyovipata, utatengeneza ule mchanganyiko wake. Utaweka na zile tende, utaweka na asali, kisha utablendi vizuri, ama utachemsha vizuri. Baada ya hapo utatakiwa utumie vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili jioni, kila siku kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Wakati unatumia mchanganyiko huu utaweza kuona mabadiliko makubwa sana na utaweza kuona hali nzuri inakuja katika upande wa heshima ya ndoa. Usikae tena ama isifikie tena hatua ya kuweza kudharaulika, kuambiwa na mpenzi wako sijaridhika. Kwa wale wenye changamoto ya nguvu za kiume, kama ulishawahi kuambiwa hivyo, basi tumia mchanganyiko huo, utaweza kuona maradufu uwezo wa huo mchanganyiko. Lakini wewe mwenye maumbile madogo, unajiona kabisa kwamba una maumbile madogo ama maumbile yako yako vizuri, lakini kuna wakati unakuwa na sinyaa kutokana labda na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Sasa ni hivi, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvitafute. Na ukivipata vitu hivi, basi ni imani kwamba unaweza kurudisha heshima ya maumbile yako kuweza kukaa vizuri. Natakiwa upate kweme. Ili kweme mara nyingi huwa inapatikana sokoni ama zinapatikana katika sehemu mbalimbali, lakini hasa inakuwa ni sokoni. Ukipata hii kweme, ukapata na ile mjegea, kuna mtu anaitwa mjegea, kuna mti fulani unaitwa mjegea. Sasa ukishapata ule mjegea, ukishapata na hii kweme, ili kweme utalisaga, Ukishaisaga huwa unatoa mafuta. Sasa mafuta ya kweme ndio huwa unapaka katika sehemu zako zenye maumbile. Lakini hii mjegea mizizi yake utakuwa unachemsha kisha unakunywa. Utaweza kuona uwezo mzuri wa maumbile yako jinsi gani yanavyokuwa. Sasa kama ukishindwa kuweza kuvipata hivi vitu vyote katika upande wa upungufu wa nguvu za kiume na katika upande wa masuala ya maumbile, basi itafute. Tiba ipo tena vizuri kabisa. Unaweza kufurahia wewe mwenyewe kutokana na tiba tutakazo kukupatia. Mimi ni mtaalamu ambaye ninayetoa tiba kila siku, mtaalamu H Doctor. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Nadhani mnanifahamu sana. Hivyo namba zangu za simu ndo hizo. Kwa wale wenye changamoto zozote zile, nitafute, nipigie, niambie una changamoto gani. Popote ulipo unapata dawa. Kwa Dar es Salaam ofisi zetu zipo Ukonga, Gongo la Mboto, maeneo ya Kituo Kipya ama mtaa wa Mongola Ndege. Ukinitafuta utafika vizuri na utapata huduma safi kabisa. Nikutakie kila la heri, nikutakie siku njema. Asante sana.